Sifa zaidi yako Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Karibu Roho Mtakatifu, kiongozi na mwalimu, tufundishe, tuhekimishe. Sante kwa neema hii ya ajabu uliyotupa. Hatukustahili kuwepo kwa haki zetu, maana tunajua tunaokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu. Hata kuiona jioni ya leo ni neema tu Bwana. Pokea sifa Mungu Mtakatifu, kwa sababu umetenda makuu. Hakuna mwingine zaidi yako. Heshima na utukufu na adhamu na enzi ni vya kwako. Tunajipatanisha na mbingu zako e Bwana. Nenda ukaseme nasi, fungua fahamu zetu na akili zetu zikapate kuelewa kile ambacho Mungu umetukusudia nasi tukakipokee sawa sawa na kusudi lako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme. Nami mtoto wako najinyenyekesha kwako nikiomba hekima, maarifa, ufunuo wa kiungu. Nitumie kama chombo chako cha sifa kilichotengwa kwa kazi yako iliyo njema. Tumia kinywa changu Baba kusema na watoto wako watakatifu hawa waziwazi, ili kusudi lako likapate kudhibitika jioni ya leo. Takasa kinywa changu kisitoe ambayo si yako, bali yaliyo makusudi yako. Maana Baba, kuna kitu ambacho umekikusudia kusema na sisi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaenda kinyume na kila ufalme na mamlaka za giza. Tunatiisha kila elimu inayojiinua juu ya elimu yako e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, vitu vyote vikapate kukutii wewe. Fungua Bwana anga na mbingu Baba, watoto wako tukapate kupokea. Ni katika jina la Yesu Mwokozi tumeomba, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu mbele za Bwana, sema: Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, najinyenyekesha kwako nikikusii, Mungu wa amani, nisaidie kupokea kile ulichonikusudia ndani ya wiki hii. Asante Yesu kwa ajili ya malango ya wiki hii ambayo Bwana umeachilia neno lako ili nipate kupona, maana neno lako ni hekima, neno lako ni njia, neno lako ni uzima, neno lako ni chakula. E Bwana Yesu, katika hayo yote nikapate cha kwangu, nisitoke kama nilivyokuja, nikapokee yaliyokusudiwa na mbingu zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunasemesha ardhi ya mahali hapa na mbingu za mahali hapa, tunaenda kinyume na kila roho zinazopinga shauri lako katika maisha yetu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, umesema hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu, nasi tunaichukua damu tunaimwaga kwenye hii madhabahu. Ikiwa kuna jambo lolote linalotufarakanisha na uso wako, hata hutaki kusikia, hiyo damu ya agano ikatunenee mema kinyume cha mabaya kwa jina la Yesu. Baba, tunatubu kwa ajili ya kanisa lako, tunaomba toba kwa ajili ya viongozi ambao umewaweka, mchungaji, mwinjilisti, parishiweka, baraza la wazee na viongozi wote wa vikundi mbalimbali, kama tulivyo kanisa lako. E Bwana Yesu, jambo lolote lisilokufurahisha katika usharika huu Baba, tunanyenyekea, maana umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Baba, tunanyenyekea mbele zako Mfalme, samehe gairi mabaya yaliyoandikwa kinyume nasi, e Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninafuta kila uhalali alionao shetani juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nazisemesha mbingu zilizo juu yangu kwa damu ya Yesu, zikafunguke, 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 zikafunguke. Maana neno lako Baba limesema unazijua amri zilizoamliwa na mbingu. Amri yoyote iliyo kinyume na kusudi lako juu yangu, juu ya madhabahu hii, jioni ya leo naiachilia damu, naiachilia damu, naiachilia damu, damu ya Yesu ikafungue mbingu zangu, ili ninapoenda kusikia neno nikapate kupokea kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, neno lolote lililo kwenye ulimwengu wa roho, lililotamkwa, lililobeba mauti kwa ajili yangu, kwa ajili ya eneo, kwa ajili ya hii madhabahu, tunaachilia damu kuondoa kila maneno na viapo na mashauri yaliyoachiliwa kutuzuia kupokea kilicho cha kwako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, damu ya Yesu ikapite kwenye mbingu zangu na kwenye damu, napeleka damu, napeleka damu mahali vilipo vitabu vilivyoandika habari za mabaya juu yangu, juu ya usharika, tunapeleka damu ya Yesu Kristo, tunafuta hivyo vitabu na maandishi na mihuri iliyowekwa ikataja na majina yetu. Tunapeleka damu ya Yesu Kristo ikaondoe uhalali wa kuzimu juu yetu, juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, juu ya madhabahu hii, kwa damu ya Yesu Kristo. Hii madhabahu ni mdomo wa Bwana. Hii madhabahu ni mdomo wa Bwana. Kupitia hii madhabahu tutapokea, kupitia hii madhabahu tutapokea kilicho cha Bwana kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, karibu sasa, tufundishe, tuongoze, tuelekeze sawasawa na makusudi yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Tumpigie Yesu makofi. Shangilie Yesu sana. Haleluya. Pigie tu tena na vigelegele vya sifa. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen, amen. Mungu atubariki, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Roho zinazotenda kazi nyuma ya hivyo vizuizi ili nisifanikiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Ni mapenzi ya Mungu kabisa kuona watoto wake tukifanikiwa na tukiishi kwa raha kabisa na amani. Lakini ni mpango wa shetani kuona kanisa tunaishi kwa machozi na mateso makubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Somo letu mama ambalo litatuzalia kuona roho zote ambazo tutashughulika nazo, tunakutana nalo kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Kwa kadri tutakapokuwa tukienda tunaangalia zile roho, ndipo utanielewa kwa nini Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nitawatangulia kusoma kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, basi baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye malango, pana mlango wa kondoo, pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliompata. Mstari wa 5. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari ni kwamba ni habari tunayoijua sana, ambayo tumeisoma sana, habari ya huyu mtu aliyekaa hapo akiumwa miaka 38. Lakini kwa jinsi ambavyo tutatembea ndani ya hii wiki, kuna vitu ambavyo tutajifunza kupitia hii mistari.
Na roho zilizoko kwenye hii mistari. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema somo letu linasema vizuizi vya mafanikio na roho zinazotenda kazi. Kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza. Kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza hiyo hiyo mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo Mungu ni mapenzi yake kabisa kuona watu wake tukifanikiwa. Bwana asifiwe. Kuona watu wake tukiwa na raha, tukiwa na amani, tukifanikiwa katika mambo yote, sio ya rohoni tu, hata ya mwilini. Kama tumefanikiwa mwilini na rohoni tufanikiwe, tukifanikiwa rohoni na mwilini tufanikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Anasema ni makusudi ya Mungu kuona watu wake tukifanikiwa kwenye maisha, maana tunapofanikiwa sisi ni sifa na utukufu wa Kristo. Bwana asifiwe. Yaani unapoona umefanikiwa, maisha yamekuwa mazuri, sifa na utukufu ni wa Kristo. Bwana asifiwe. Na ndipo tunapofunua na kudhihirisha ukuu na uweza wa Mungu. Bwana asifiwe. Na tunapompokea Yesu, anaachilia uwezo ndani yetu. Sawa sawa na kitabu cha Yohana 1 mstari wa 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ule uwezo ulioachiliwa na Mungu ndani yetu ni kwa ajili ya kutufanikisha, ni kwa ajili ya kutusaidia, ni kwa ajili ya kutuwezesha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na tunapofanikiwa, lengo la Kristo ni kuona tukibadilika. Yaani tunatoka jinsi tulivyokuwa, tunakuwa watu wengine. Kama nilikuwa nina maisha fulani duni, ninabadilika na kuwa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 1 mstari wa 80, anasema naye mtoto akakua na kuongezeka nguvu. Kwa hiyo ninapompokea Yesu katika mafanikio yangu, ninabadilika na kuwa sio yule, ninakuwa naenda kuwa mtu mwingine. Waliniona leo niko hivi, kesho ninakuwa mtu mwingine. Sasa hicho ndicho adui hakitaki kukiona kwa wana wa Mungu, anatafuta kutushikilia ili tusifanikiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumesoma kwenye kitabu hiki cha Yohana 5 kuanzia 1, anasema Yesu alikuwa akijua hali aliyokuwa akiipitia huyu mgonjwa. Alikuwa anajua hali hiyo anayoipitia, kwamba Yesu anajua kwamba huyu mtu amepita katika hii hali miaka 38. Yesu alikuwa anajua. Hali yoyote unayoipitia, si kwamba Yesu hajui wala haoni, anaona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema alikuwa anajua kwamba huyu mgonjwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi. Lakini nini kilikuwa kinazuia? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo hali unayoipitia si kwamba Yesu haioni au hajasikia, anasikia, lakini kuna kizuizi kinachozuia. Na ndio maana nimesema vizuizi na roho zinazotenda kazi, ambazo zinazuia sisi kutoka hapo, ambazo zinazuia tusifanikiwe, ambazo zinazuia tusipone, ambazo zinazuia tusiongezeke, ambazo zinazuia biashara zetu zisipanuke, ambazo zinazuia tusitoke kwenye hicho kiwango cha kiuchumi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu alijua kwamba yule mgonjwa amekaa katika hali hiyo siku nyingi. Lakini ukisoma hapo utagundua yule mtu alimwambia nini? Alimwambia nini Yesu? Tunajua ni birika. Malaika anakuja anatibua maji. Akitibua maji anakuja mtu mwingine anaingia. Lakini yule mgonjwa anasemaje? Mimi sina mtu. Mimi sina mtu wa kunitia wapi? Birikani. Anasema kila nikitaka anakuja mtu mbele yangu anaingia. Kwa hiyo mimi hapa nilipo sina mtu. Yesu akasimama kama mtu kumpa msaada. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kitabu cha waraka wa pili wa Korinto, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 3.
Wa pili sura ya 10 mstari wa 3 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita yetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ninataka nini? Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ndiyo fremu yangu iko Kariakoo, lakini sifanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ndiyo ninataka kwenda shule, nitasoma vitabu hivi, lakini vita yangu si ya mwili ya masomo. Vita yangu ya hii biashara si ya mwili. Ni kweli nimeenda nimepata frame pale, haina shida kupata frame, lakini kina shida itakuwa wapi kupata wateja wa kuja kwenye hiyo frame niliyopata? Ingawa naenda katika mwili, sifanyi vita kwa jinsi ya mwili. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vizuizi vinainuka hapo, na Wakristo watu wa Mungu, ninasema si mtaji ninao, nishapata frame, nitafungua duka mahali fulani. Sishapata hii hela, nitaenda Uturuki nipate mzigo. Sishapata huu mpango, nitafanikiwa. Sikia, hautafanikiwa ukiwa peke yako, lazima upate mtu. Yule mgonjwa ndio maana alisema sina mtu. Hakuna anayefanikiwa pasipo mtu mwingine. Adui anaweza akainua vita katikati yako na mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya wewe kufanikiwa. Mgonjwa huyu anatuhakikishia, anasema mimi sina mtu, lakini kila nikitaka kuinuka anakuja mtu mbele yangu, kizuizi kingine. Anatumia nguvu kubwa lakini matokeo madogo. Anajitahidi aingie kwenye birika apone, lakini kila akitaka kufika kwenye birika anakuja mwingine mbele yake anadumbukia. Ni kizuizi. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaenda katika mwili sawa, nitatafuta fedha, nitafute frame sawa, lakini ishu ya kupata wateja ni jambo jingine. Ishu ya kusoma nikamaliza elimu niliyo nayo ni jambo jingine. Ishu ya kukaa kwa amani kwenye ndoa ni jambo jingine. Ishu ya kusoma nikamaliza hiyo degree yangu ni jambo jingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio maana kwenye Waefeso 6:10 tumeambiwa hatimaye tuzidi kuwa hodari, kwa sababu sisi kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yetu ni vita, mafanikio yetu ni mashindano, mafanikio yetu ni mapambano. Sije ukasema kwa sababu nina mtaji kila kitu kitaenda sawa. Si wapo wafanya biashara humu? Si tupo eh? Mambo yanaenda laini, sio? Na si mtaji mnao? Kwa nini mambo yanakuwa magumu? Mtoto umelipa ada, umebahatika kumpeleka shule, ameenda shule, umelipa ada. Vita inatoka wapi? Hayo magonjwa ya kila siku yanatokea wapi? Kwa nini wakuite kwamba kuna mtoto, njoo mchukue mtoto, kuna 1 2 3? Shida nini? Vita yetu si ya damu na nyama. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuangalie roho. Tutaangalia roho nyingi sana, lakini kila siku tutakuwa tunashughulika na roho moja moja. Roho ya kwanza kutoka kwenye kile kitabu chetu cha Yohana 5. Roho alikuwa, Yesu anasema alikuwa akijua amekaa mahali hapo siku nyingi. Ina maana kukaa miaka 38 pale haikutakiwa kukaa hapo miaka 38. Alitakiwa ndani ya miaka 38 huyu mtu au ameshapona, alishatoka pale. Lakini kwa nini amekaa hapo? Roho ya kucheleweshwa. Na ndio maana kwa jinsi anavyojieleza, kila nikitaka kuingia anakuja mtu mwingine mbele yangu. Kila nikitaka kufungua hii biashara najikuta wengine wameshafanya. Kila nikisema nitaenda nionane na mtu fulani, ninakuta huyo mtu watu wengine wameshawasiliana naye na wameshafanya kitu kile kile nilichotaka kwenda kuongea naye. Roho ya kucheleweshwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ya hii roho ni kukukatisha tamaa. Lengo la roho ya kucheleweshwa ni ili mtu akate tamaa. Ni ili ukate tamaa. Na hii roho imebeba kuharibu.
Kila kitu kwenye maisha ya mtu. Unaharibu kila kitu kwenye maisha ya mtu. Tuchukulie mfano, wewe umeenda umekopa hela benki. Umekopa hela, unataka ufanye biashara fulani, au umeagiza mzigo, au umepeleka kulima. Mwaka huo ulikopeleka hiyo hela ya kulima ambayo umekopa, mvua haijanyesha au mafuriko yamepita. Au umeagiza mzigo, wanakwambia na hela ushatuma, nakwambia huu mzigo ungefika mwezi huu lakini hautafika mwezi huo, bado kuna shida, si bandarini kuna nini, unakuja kuupata ndani ya miezi mitatu. Lengo la hiyo hela ambayo ungetakiwa kupata tayari ishapita na muda wake. Au umefanya kazi unasubiria malipo, wanilipe mwezi huu, na wakisha nilipa nitaenda kulipa ada ya mtoto, na wakisha nilipa nitamalizia labda nyumba yangu, wakisha nilipa nitainua mtaji wangu. Huyo mtu anapata cha kumpata, hiyo hela hauipati kwa wakati, au ukiipata inakuta matatizo mengine yameshapangana, haifanyi kile kitu ambacho ulikuwa wewe umekikusudia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Anasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Tulitaka kuja mara ya kwanza, mara ya pili, shetani akafanyaje? Akatuzuia. Kumbuka huyu alitaka kwenda, shetani akazuia mara ya kwanza, mara ya pili akazuia. Huyu anataka enda apeleke injili, lakini kula nao anaotaka kuwapelekea injili wanasubiria kupokea. Ulitakiwa kupokea hilo jambo kwa majira fulani, hayo majira yamepita. Na wewe ulitakiwa kwenda kwa majira haya, hayo majira yamepita. Wewe unayetakiwa kupeleka unakata tamaa, na aliyetakiwa kupokea anakata tamaa. Ndio maana ya lengo kuu ya roho ya kucheleweshwa, ili uchoke na kuvunjika moyo, ukate tamaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kwenye kitabu cha Mithali 13:12, nasema kile kilichotarajiwa kikawia kinafanyaje? Moyo unafanyaje? Unaugua. Yaani unatoka kwenye lile lengo, unatoka kwenye yale makusudi. Kwa hiyo anacheza na majira. Roho ya kuchelewesha inacheza na majira. Kuna wakati fulani uliokusudiwa unapishanishwa nao. Majira, anasema malaika anakuja. Kuna wakati malaika anaokuja kutibua maji. Kila nikitaka kuingia anatokea mtu mwingine, mimi siwezi kuingia tena. Kwa hiyo kumbe huyu malaika haji kila wakati, ana majira yake. Lakini yale majira yanapofika, huyu hawezi, anakuja mtu mwingine mbele yake anaingia, yeye hawezi kuingia. Yale majira yanapita, anakata tamaa. Bwana asifiwe. Kuna majira uliyoyakusudia wewe, kuna jambo ambalo ulikuwa umelikusudia, hayo majira yamepita. Unachoka sasa, nitafanya labda mwakani. Sikia nikwambie, kama majira yalikuwa yamekusudia ni ya mwezi wa 3 ndio tupande, usiseme nitapanda mwezi wa 6, mwezi wa 6 ni wa mavuno. Haleluya. Tumeelewa? Kama majira ya kupanda ni mwezi wa 3 na hiyo mbegu nayoipanda itakaa ardhini miezi 3 ndio nianze kuvuna, ina maana siwezi kusema nitapanda mwezi wa 6. Mwezi wa 6 ni wa mavuno, sio wa kupanda. Ina maana nikipanda litaharibika. Adui anacheza na majira kutuharibia, kutuondoa kwenye kusudi. Roho ya kuchelewesha inataka kuua kila kitu. Na maana nikipanda kinyume na majira yaliyokusudiwa, siwezi kupokea, siwezi kuvuna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaachilia roho ya kukata tamaa. Unakata tamaa. Kuna watu wanakata tamaa, wanachoka. Ni roho, ni vita ya mafanikio, ni vita ya kuzaa vitu kwenye maisha yako. Kila aliyempokea alipewa uwezo. Upo uwezo wa kufanikisha, upo uwezo wa kuzaa, upo uwezo wa kustawi. Adui anajua kwamba unao huo uwezo, ndio maana anainua Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumekata tamaa? Yaani unafanya kitu lakini unaona basi nafanya tu. Wangapi tunakata tamaa, tumechoka? Ay. Kwa hiyo hapa mambo Tabata kwenu mambo yako sawa. Sasa wewe ambaye mambo yako yako sawa, tunapoingia kwenye maombi niombee mimi. Wewe niombee mimi, wewe usiojiombee, mimi niombee. Kuna mahali nataka kusogea. Kuna mahali nataka kwenda. Kuna mahali nataka kuvuka. Wewe kama mambo yako yako hivi, wewe nisaidie mimi kusukuma. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivi mnataka kuniambia nyinyi huku mambo yenu yako safi, hakuna roho za kucheleweshwa huku, hakuna mavita na upinzani, havipo? Ay. Adui anataka upishanishwe na fursa zako. Anataka usicheze, yani majira yale yapite. Si wote kama huku Dar es Salaam watu watulimi, tumetoka vijijini huko. Tunajua wakati wa mavuno huwa hakuna mvua. Na mvua zikinyesha huwa ni za uharibifu, sio za kuleta faida. Wakati ambapo tunasubiria kuvuna maharage, si yanakauka, mvua zikinyesha yanalala yanaota. Ina maana na kile kizuri tulichokuwa tumekipata kinaharibika. Bwana asifiwe sana. Ndicho hichi ambacho adui analeta. Wakati ambapo natakiwa kupokea kitu cha kwangu kizuri ambacho Mungu amekusudia, kinainuka kitu kingine kinyume na kile ambacho Mungu amekusudia, kunicheleweshea majira yangu. Niko hapa, sikutakiwa kuwa hapa, nitakiwa niwe kule. Ni sawasawa na mtoto ambaye tunasomesha, unasikia mtoto si kalisiti, huyu analisiti, alitakiwa amalize toka mwaka jana, tunaambiwa atafanya mtihani mwaka huu au anafanya mwakani. Kumbuka amepishanishwa na majira yake huyu. Huo mwaka anaoenda kumaliza ni kweli amemaliza, lakini amepishanishwa na vingapi hapa? Huyu anayemaliza form 4 mwaka huu ambaye labda sio analisiti, huu mwaka alitakiwa kuwa anaingia chuo, lakini kumbuka analisiti mtihani wa form 4. Kama Mungu anafanya vitu kwa hesabu na kwa majira na kwa makusudi, kumbuka wewe unapoenda kulisiti huu mtihani wa form 4, ndipo wakati ulipotakiwa kuwa unaingia chuo, majira ya kwako yaliyokuwa yamekusudiwa na Mungu ya kufanikiwa, kwamba ameshakuandaa ni daktari, wewe ni mwanasheria, ni mchungaji, wewe ni askofu, ni mtume, ni nani, whatever, kwa jinsi ambavyo yeye amekusudia. Je, majira yale yaliyokusudiwa ndicho utakachokuwa ukikifanya? Kwa sababu hautakuwa mchungaji hujamaliza masomo. Kumbuka hapa miaka 3 imeliwa, majira umepishana nayo. Tunaelewa? Tusimame. Tusimame watu wa Mungu. Ziko roho nyingi, tutakuwa tunashughulikia moja moja tu, moja moja tu, moja moja, moja moja, mahali ambapo Roho Mtakatifu atatupa, kwa sababu leo ilikuwa ni mwanzo wa kuweka kama msingi. Kesho tunaweza tukashughulikia roho mbili, lakini leo tunashughulika na roho ya kucheleweshwa. Haleluya. Na ukitoka hapa nenda kasome tena hiyo kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Ninajua kabisa utagundua roho nyingi zilizoko hapo. Inua mkono wako juu, mtu wa Mungu. Niwaambie watu wa Mungu, niwaambie tu siri hii kabla ya kuingia kwenye maombi. Yesu anasema, neno la Mungu linatuambia kwenye kitabu cha Isaya, anasema anamimina maji juu ya aliye na kiu. Haleluya. Kiu yako wewe ulio nayo ndio itakayokuamulia unakunywa maji kiwango gani. Kama ni lita 1, ni lita 5, ni lita 2, ni lita 3, ni wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukaangalia mtu wa pembeni yako, usije ukaangalia si mtumishi ameongoza amenyamaza na mimi ninyamaze. Hapana. Wewe ndio unaijua umechelewa kwa kiwango gani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama unasukuma sukuma kisawasawa bila kuangalia wa pembeni yako. Mwenye uchungu ndiye ana uwezo wa kusukuma mtoto. Siwezi kuwa mimi mama mjamzito nina mimba Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninaomba toba, naomba rehema. Mahali popote shetani ana uhalali kwenye maisha yangu, familia yangu, ukoo niliozaliwa, Bwana Yesu, naungama mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema, maana umesema nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Yamkini maisha ninayopitia ni kutoka kwa mababu na baba zangu na bibi zangu. E Mungu Baba,